Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana wa 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban wan najmu wash-shajaru yasjudan. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ala khairi man ta'allama wa 'allama wa qala khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wa ala alihi almuta'allimin wa ashabihi almutafaqihina fi ddin wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa athara ila yawmiddin, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Mheshimiwa amiri wetu wa wilaya, kama sikukosea ndivyo nilivyosikia. Bahati mbaya ndugu yangu, tuko karibu sana na wewe, lakini jina silifahamu. Naomba katika hilo nikutake radhi. Lakini Mheshimiwa Sheikh wetu Ismail Misigaro ambaye ni msimamizi wa taasisi ya Bilali Muslim Tabora, huyo hapa Sheikh wetu, na Mheshimiwa Sheikh Saleh Masudi Sita, wewe una vyeo vingi umeviona hapa. Naomba nitaje cheo kinachotokana na hili tulionalo. Mwenyekiti wa TAMSIA wilaya Tabora Manispaa, idara ya fedha. Vingine vitatajwa siku nyingine. Una vyeo vingi sana. Mungu akuongezee uweze kuviongoza vizuri. Mheshimiwa mwalimu wetu mlezi, MC wetu ambaye umeendesha shughuli vizuri sana, mwenyekiti wetu wa TAMSIA dada yetu sasa Sheikh wangu mwenyekiti wa TAMSIA ndio wa mkoa, dada pale wa mkoa, Naam, upande wa kina mama, Upande wa kina mama na katibu wake vile vile TAMSIA upande wa kina mama mkoa. Nimeelekezwa mama yetu mwenyekiti wa mtaa wetu ule wa Waitume, dada yangu ambaye ni mke wa shekhe letu, imamu wetu Sheikh Mashaka bin Hassan Rajab, pamoja na kina mama wengine mliokuwa hapo, kina baba, kina mama kule, na wahitimu na wale watarajiwa kuwa wahitimu mwakani, Allah akituweka hai. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyie kunialika ya hapa kuungana nanyi katika kufurahikia kumaliza kidato hichi kwa nafasi ambayo mmefikia kidato cha sita. Halikuwa ni jambo rahisi sana Mheshimiwa, kwanza kwa maradhi nilionayo, lakini pia kwa majukumu ambayo Uislamu umenipa makubwa, lakini pia mapenzi mlionayo kwangu. Nililetewa barua, lakini nakiri kwamba nimepigiwa simu zaidi ya 10 na leo zaidi ya 4.
Hii ni kuonyesha mlikuwa mnahami nami, mlikuwa mna hamu kubwa na mimi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kanikutanisha nanyi. Wale ambao mnanifahamu na hata wale ambao amnifahamu, leo tumefahamiana. Lakini yote yawe, hapana budi kumshukuru pia na kumtakia rehma nyingi na amani mtume wetu Muhammad, ambaye yeye kwetu ni dira, ni kigezo, ni fahari kama Waislamu. Tukitaka ustaarabu ule ambao Amiri ameuzungumza hapa, lazima tumweke Mtume Muhammad mbele yetu. Katika nafasi ya kuongoza tunaita alqiyada. Katika nafasi ya jamii tunaita as-siyasa wal akhlaq. Mtume alikuwa anaijua siasa ya kuishi na kila mmoja, namna yake alivyo, anafurahisha, anachukiza, ana itikadi kama yako au katafautiana na wewe. Mtume Muhammad kaishi na wote hao, na yeye mwenyewe anathibitisha hili kwa ulimi wake pale aliposema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si jenginelo, si vinginevyo, mimi nimeletwa kutimiza tabia, kutimiliza tabia, kujenga tabia. Mtume kaja kujenga tabia. Mko mitaani huko au mashuleni, nyie wanafunzi, kuna mwenzenu mmoja labda ndani yenu hawezi kumvumilia au hawavumilii ndugu zake kwa jambo hata dogo. Lakini ili uweze kuwa na subra, uwe na kanaa, uwe na uadilifu, uwe ni mtu ambaye unapiga vita ufisadi, lazima umweke Mtume Muhammad. Lakini kabla ya hapo, mwenyewe aliyetuumba ametutaka tuimarishe hii dunia, tuistawishe kwa kufuata maelekezo yake, na hakuna ambaye ana maelekezo mazuri. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila, nani mwenye kauli nzuri zaidi ya muumba Allah jalla fi'ula. Vijana wangu, maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Rashid Lupala yanatosha, lakini kwa kuwa mmeniita kwa nafasi ya ugeni rasmi, nitasema ya ugeni rasmi kidogo, na kwa kuwa nafasi yangu ni shekhe, nitasema ya kishekhe kidogo, ili nipate kitu kizima, alafu niweze kuingia katika ratiba nyingine. Nikianza ya ushekhe, vijana wangu, nyie mmefika tu katika hatua fulani, lakini sio kwa mmemaliza masomo au mnafikiria kumaliza masomo. Ndio kumekucha, ndiyo kumepambazuka, jogoo limewika, maisha yanaanza subhi, yaendelee. Ilmu haisemwi kwamba imekwisha, bali sema kwamba nimefika kidato fulani na marhala fulani, lakini ilmu haishi, na kila inavyosomwa ambavyo msomaji anavyojiona kwamba angali ana mapungufu. Ndio maana mjinga haogopi wala hana hofu, kwa sababu akili yake ya kijinga inamwambia kwamba anaweza kusema lolote wakati wowote, na wala hasihofu kwamba yuko mtu atamchallenge kwa kila anachokisema, na atatetea hoja yake kiujinga, hata kama anatetea hoja mbovu, hoja gonjwa ambayo haina mashiko. Hivyo basi, Tukianza na Mtume Muhammad anasema utlubu ilma min almahdi ila lahdi, tafuteni elimu tokea kwenye mbeleko. Kama kuna uwezekano wakati wazaliwa kusoma, basi anzia pale, alafu ila lahdi mwisho ukaishie roho yatoka, wanakupeleka kwenye ndani, hapo ndiyo mwisho wa ilmu. Ukamuona shekhe au imamu yuko msikitini katosha, ili mradi kwamba akifika pale Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin, qul huwa ahad, Allahu akbar, kaishia hapo. Huyu anatengeneza migogoro na matatizo. Ilmu, hakuna shekhe ambaye anajitambua akasema imefikia sasa inatosha, wala imam wala ustadh. Watu wapekue kadiri ya wasaa Allah aliyowapa. Sembuse ambao mmemaliza kidogo, mmetoka kwenye darasa la 7, mmefika form 4, sasa mko form 6. Mtaamini ninayoyasema kwamba kila mnachozidi kwenda ndio mnajiona mmekuwa wajinga. Unavyozidi kusoma ndio unavyozidi kupata ujinga fulani, kwa sababu ulikuwa unasoma general mambo mengi, unakwenda unaona, inafika mahala mengine utayaacha, utakwenda. Anasema al-Imamu Shafi'i, kullama zidtu fil ilm kullama zada ilmi bijahli, kila nilipokuwa nazidi kusoma ndipo nilipokuwa najijua mimi ni mjinga. Itafika mahala utakwenda mpaka chuo kikuu, utafika mahala utakwenda miaka mitatu minne ambayo ni chuo kikuu, utatoka pale utakwenda miwili ukachukua baccalaureate, mnaita bachelor, degree ya kwanza, utajibana pale kwenye fani fulani, utatoka utakwenda kuchukua master degree ambayo tunaita magister kwa lugha ya Kiarabu, utajibana pale, utatoka utakwenda kusomea kitu kimoja tu na utaona mengine umeacha. Mwanadamu anakwenda na kila anachosoma ili ufahamu kwamba ilmu ni bahari. Allah anasema ma utitu min alilmi illa qalila, amkupewa kunako ilmu ila kitu kidogo sana. Hii vurugu yote unaona watu wametafannan sayansi, teknolojia, wamefika mbali, hawana chochote wajuacho katika ilmu ya Allah. Nabiullahi Musa alikuwa na ilmu. Alipokwenda na yule Nabiullahi anaitwa Al-Hudri, na alikuwa nabii huyu ni mtu dhalili, lakini alikuwa na maarifa, ana ilmu. Sasa wakati wanakwenda, kusudi kukisema kisa hichi kirefu, lakini wakati wanafika kwenye bahari ili waanze safari, safari ya kiilmu ambayo ni ndefu, maelezo yake, walimuona ndege anachota kwa mdomo wake ndege kama minqaru taira, tair, minqaru tairi, ule mdomo wa ndege unaojua ulivyo mdogo sana, ndege mwenyewe kama huyu make majina ya ndege huku usigi, kuna ndege wa dogo dogo wale ambao huchezesha mkia sana, wadogo sana. Akawa anachota kupitia mdomo wake maji. Khudhari akamuumbia Musa, umemwona yule ndege? Umemwona? Anasema ilmu yote hii ambayo inasumbua walimwengu na tunayopigania tuipate, basi ni sawa na kile ambacho amekunywa ndege kunako bahari ile, na ilmu ya Allah ndiyo bahari yote. Kwa hiyo hakuna ambaye atafika mahala akasema nimesoma sana. Ugunduzi utaendelea kupatikana na mambo mageni mageni mtaendelea kuyaona, lakini ulimwengu utakwisha, ilmu itabakia kwa kiwango kikubwa kuliko iliyosomwa. Vijana wangu, anasema al-Imamu Shafi'i, huyu ni mmoja kati ya maimamu waliosema sana na wakaleta mashairi mengi katika upande wa ilmu. Mmoja miongoni mwa maelezo yake alisema, manhumani la yashba'an, waroho wawili hawashibi, waroho wawili hawashibi.
Wengi sisi twajua waroho ni wale wenye kupenda kula sana, pigwa pleti ya kukwisha, naomba nyingine, bakuli la nyama anafuta, anasema leta maji, leta soda, anasema kama kipo kinaletwa. Watu wanajua kwamba hawa ndio waroho. Sasa sikiliza, anasema al-Imamu Shafi'i, waroho wawili hawashibi. Wa kwanza talibul ilmi, mtafuta ilmu hashibi. Ukimwona mtu mtafuta ilmu kashiba, huyo si mtafuta ilmu, ni mtafuta khari na mijadala. Lakini msomaji yeye husoma mpaka kieleweke. Kweli kuna maisha, nafika mahala usome, uajiriwe, lakini sio kwamba umeajiriwa kwamba ndio tayari habari zimekwisha. Ndani ya ajira yako soma, hata kama ulifika mahala ukawa na master, soma tu wewe tena. Hata kama una PhD soma, bado soma, jisomee mwenyewe. Ndio sifa ya almutaallim, mwenye kujifunza, ambaye anaitwa annahimu, mroho. Wa pili, talibul mali, mtafuta mali. Mtafuta mali hodari, hachoki wala hashibi. Na falsafa ya utafutaji mali ni kama utafutaji wa ilmu, zinafanana. Hawa watu wawili hawawezi kushiba. Sio kwamba leo nina duka la jumla kwamba mambo yameishia pale basi tena wavaa kikoi waenda kwenye vilinge vya kahawa, alhamdulillah bwana, mimi nina duka kubwa liko pale, au na duka la hardware liko lilikuwa Tabora, ikiwezekana duka hilo lifunguliwe Mwanza, na ikiwezekana liendelee mpaka lifike Dar es Salaam. Tunao ladaina khairu mathalin li sheikhina wa abina wa murabbina, kwa mzee wetu, mlezi wetu, mbora wetu Sheikh Said Bakhresa. Alitokea Zanzibar akaja Tanzania, alianzisha pale banda la skrimu pale mtaa, sijui mtaa gani pale Kariakoo. Alianza kidogo pale, kauza kauza kauza. Leo sio Tanzania, zungumzii Tanzania, kienda Rwanda yupo, kienda Uganda yupo, kienda Afrika yupo, ukienda wapi yupo. Huyu ndio talibul mali, sio mtu akipata tu kapikipiki, kaboda, kajumba kidogo, ana kagenge, mke wake anauza, tajiri mkubwa yupo. Sasa naanza kutafuta mambo mengine makubwa, mzee mke afanye hivi, yuko tajiri, anatamata. Haiwezekani katika sura hii. Wewe endelea kutafuta mali na usikate tamaa na usishibe. Kadhalika fil ilmi, vile kwenye elimu. Vijana wangu, kuna maneno yamezungumzwa hapa, atabaiya, Kiarabu inaitwa atabaiya, fuata fuata bila kutumia akili na elimu. Allah kwanza amekupa akili, hii nyenzo ambayo viumbe wengine hawakupewa, lakini ikapambiwa tena na ikatiwa nguvu na ilmu. Sababu akili sio ilmu, wala ilmu sio akili. Kuna watu wana ilmu lakini wenda wazimu. Kuna watu wana akili lakini hawana ilmu. Sasa ukipewa vyote viwili, wewe umebarikiwa. Allah amekupa akili nzuri, alafu akili ile ikavalishwa joho la ilmu. Watakiwa mambo yako yatafautiane na wengine wenye akili pasina elimu, ambao kwa lugha nyepesi wanaitwa wajinga. Sasa nyinyi mna akili, enendeni mkatumia akili zenu vyema katika kuyaendea majambo yote. Mmesoma, si leo wewe tukuone eti form 6 uko sawa sawa na mtu ambaye huenda hata shule hakwenda au darasa la 7, mnafanana tena, huenda yeye akawa mzuri kuliko wewe. Ni kuidhalilisha ilmu. Sio tunaambiwa huyo chuo kikuu huyo mtu wa hovyo kabisa, mwehu mwehu, haeleweki. Hii ni kuidhalilisha sharafu. Ilmu ni sharafu, ilmu ni kitu kitukufu, kitu kitukufu.
Msikilize Sidna Ali karramallahu wajha anavyosema, kafa bil ilmi sharafan anna kulla wahidin yad'ihi wa in lam yakun mawsufan bihi. Yatosha ilmu kuwa ni kitu kitukufu. Kila mmoja anajigamba kuwa ana ilmu hata kama hana sifa ya ilmu. Hivi kuna mtu utamkuta katika msikiti wake ukamwita jahili pakawa salama hapo? Shekhe, hapo ngumi zitarushwa na ikishindikana atakuroga. Yeye pale anajihisi ni alim minal ulama, pamoja na kwamba elimu yake ni kuswalisha watu tu. Ilmu ni kitu sharaf, kila mmoja ataka awe nacho. Wakafa biljahli aran anna kulla wahidin yafirru anhu wa in kana mawsufan bihi. Yatosha, yatosha ujinga kuwa ni aibu. Kila mmoja hautaki ujinga, hata kama ana sifa ya ujinga. Nani anayetaka kuitwa mjinga? Hata kama hakusoma. Wewe bwana mjinga wewe, uone kitakachotokea kumuita mtu mjinga, hata kama ndio sifa yake. Kwa hiyo tuipe nafasi ilmu. Mmesoma, nendeni. Shekhe kazungumza vizuri sana. Nyinyi ndiyo mawaziri wa kesho, nyinyi ndiyo mamudiri, mudiri ni mameneja, madirekta wa kesho, nyie ndiyo marais mjao, nyie ndiyo wakuu wa idara mbalimbali za serikali, mbalimbali za serikali, ndio nyie, hakuna wengine. Ndani ya Mirambo alitoka Mheshimiwa Edward Lowassa, ndio ufahamu kwamba nyie ndio mnakwenda kuwa, na alikuwa kama nyie, na huenda aligraduate kama nyie hivi. Shule ndiyo hiyo ya Bora Boys pale ndio ile, wametoka viongozi. Kwa hiyo nyie mnakwenda kuwa viongozi, nendeni wawe waadilifu, na kitakachotengenezeni kwa waadilifu ni dini. Mshikamane na dini, muone na Allah. Kuna watu ni waziri, kuna watu ni wakuu wa idara, majambazi, wanaiba pesa wala hawana huruma. Kama huku chini kuna watu hata pesa ya kwenda kutibu malaria hana. Kuna watu wana maradhi yale ya figo wanakufa kila siku, watu wanachezea pesa tu. Leo mtu wa kawaida mkulima anakwenda hospitali anatozwa pesa mpaka anafika 10,000. Kwa Mtanzania bado ni hela kubwa. Kwa sasa hivi nataka niwaambie 10,000 bado ni pesa kubwa mno. Mtanzania mpaka sasa hivi 5,000 kwake, hapo mmeambiwa mtoe mchango hapa. Imetajwa 10,000 kama imetajwa 100,000. Nani amekuja kutoa hapa? Kaja kijana mmoja hapo bado kasema ni ahadi. Ina maana kwamba bado hata 2,000 bado hapa ni thamani. Ingekuwa ni kitu rahisi watu wangetoa kwa wingi. Lakini inaonekana kwamba bado Tanzania 10,000 kwetu ni kitu kikubwa. Leo wanatibiwa hospitali, kamuone daktari 10,000, haya sawa, wala hakuna shida. Lakini wale waliosoma kama nyie hawawatendei haki wagonjwa mpaka waonge, watoe wagonjwa. Sizungumzi watu wanaofanya biashara matiarako, na vijana nyie ndio mtakuwa wengine wakuu wa idara za fedha. Sasa hebu mnapokwenda lengo lenu liwe uchamungu na hofu mbele za Allah, kwamba thumma la tusalunna yauma idhin ani naim, kisha mtaulizwa kila mmoja kunako neema aliyopewa. Hiyo ilmu ni neema, sio kila mmoja anaipata. Kuna wangapi nyie mliosoma nao huko mwanzoni lakini hamkumaliza nao? Wangapi wametoka katika masomo wameshindwa? Nyinyi mna neema hiyo, na huenda hapa mkapasi wote, na tunaomba hivyo mpasi wote. Lakini ikitokea kuna mtu kaanguka, ni mipango ya Mungu, na wewe unaokwenda uliangalie hilo. Sasa utakwenda mpaka utafika mahala utaenda kupewa kitengo kikubwa, sasa umeajiriwa. Ebu kumbuka wanyonge na usiwadharau wale wajinga, ukajiona wewe umesoma sana kuliko watu wote. Lazima ufike mahala uone kwamba hii neema Allah kanipa mimi.
Na neema hii hakuipata mwingine, na nimepewa dhamana hii, lazima nitende haki kwa mujibu wa Muumba. Usenda ukaiga waizi kwamba kajenga jijumba kubwa, tena si moja matano, umeingia mwaka wa kwanza tu unataka uibe pesa za nchi kwa kuwadhulumu wengine, kwa kuchukua haki za walipa kodi kwa kiwango ambacho inafika mahala mpaka leo watu wanalia, kiongozi wa nchi analia, lakini wakati mwingine yeye ni mtu mmoja katika umma wa watu waliowaeka. Inaweza dhana yake njema, imani yake anawatarajia nyie, lakini kumbe waliowaeka ni wale wanaotumia elimu yao, kalamu yao. Watu wanaiba kwa kalamu bwana, mnyonge anaibiwa kwa kalamu shekhe. Na hapo ndo utaona utukufu wa ilmu kwamba ni zaidi ya mali. Na ninamalizia hapa upande wa mambo yangu kama shekhe kwamba ilmu ni zaidi. Mimi naweza kaa na mali, lakini mali yangu itahitaji tu nimpate mtu kama wewe uliosoma uje uiendeshe mali yangu. Almalu taharisuhu, mali unailinda, wal ilmu yaharisuka, lakini ilmu inakulinda wewe. Almalu yafna wa yafna sahibuhu, mali inakwisha na mwenye nayo pia anakwenda. Wal ilmu yabqa, ilmu inabakia. Wa imata sahibuhu, hata wewe ukifa, wale uliowaeka kama sisi mashekhe wengi waliotufundisha wamekufa, lakini tunaendelea kuwapelekea mathawabu, inaitwa sadakatun jaria. Kwa hiyo ndugu zangu, pasomwa ilmu. Mtume anasema Muhammad, man arada dunya fa alayhi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia asome. Wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi, na mwenye kuitaka akhira asome. Wa man aradahuma fa alayhi bil ilmi, na mwenye kuyataka yote haya apate dunia apate na akhira asome. Pamoja na kusoma, Allah akupe ucha Mungu. Huu ndio utakuweka mahala salama zaidi. Idha almar'u lam yalbasi thiyaban min atuqa taqallaba uryanan qasiya wa khairu khisali almar'i ta'a rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya, kwamba mtu yoyote mwanadamu, idha almar'u, kama hakuvaa ucha Mungu, thiyaban min atuqa, guo ucha Mungu, taqallaba uryanan, atageuka kuwa uchi, wala ukana kasia, hata kama kavaa. Kuna watu wako uchi na wamevaa. Nini maana yake? Tazungumza siku nyingine, tafuteni mtapata kwamba kama hauna ucha Mungu wewe uuchi hata kama umevaa. Bora ya guo la mtu ni kumtii Mola wake, wala hapana kheri kwa yule ambaye muda wote anamuasi Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye anayekuwa uchi. Mtu anayeasi Mungu anakuwa uchi hata kama amevaa. Baada ya kusema hayo, kwanza nishukuru kwa risala nzuri, risala iliyotengenezwa na kutungwa kwa ustadi wa hali ya juu, yenye vina vizuri,